Bwana, mambo vipi wadau wa Manchester United? Bwana, kama kawaida hapa Director Mafelings, mchambuzi wako na ni mdau mkubwa sana wa Manchester United. Bwana, karibu karibu United TZA, channel ya wadau wa Manchester United. Yaani habari zote za Manchester, una cha kufanya, ingia YouTube, andika United TZA. Bwana, leo nataka nikupe kitu kimoja ambacho nakuomba ukifuatilie. Kuna kitu ambacho Amorim alikisema kuhusu Manchester, kwa nini tunafungwa, na hicho kitu naona mpaka saizi kinafanya kazi. Amorim alisema kwamba Manchester tunafungwa kwa sababu tunaruhusu magoli mapema. Kuna hiyo technique alisema ambayo anasema kwamba tunakuwa tunafungwa mechi kwa sababu tunaruhusu magoli mapema. Na ukiangalia saizi kwenye hizi mechi za Premier League, timu nyingi zinashambulia mapema. Leo nimetoka kuangalia mechi ambayo ilicheza saa 9:30 kwa Kitanzania, ilikuwa ni ya Brighton na Nottingham Forest. Hii mechi imekuja kuonyesha ile kanuni ambayo Amorim amesema timu zikifungwa mapema zinapoteza direction. Na Manchester kiukweli, ukiangalia mechi zetu za mwanzoni ambazo za mwanzo ambazo tumefungwa fungwa, au mechi nyingi ambazo tumefungwa ni mechi ambazo tumepigwa magoli dakika za mwanzo mwanzo. Na Amorim akatoa kitu kimoja, akasema kwamba timu yangu ikiweza kuzuia magoli au kuruhusu magoli ya mwanzoni, basi inaweza ikafanya mambo yakawa tofauti. Na ukiangalia mechi ya Newcastle, mechi ya Nottingham Forest, mechi tulizofungwa nyingi, magoli unakuta tumepigwa dakika ya 4 ya 5 goli, dakika ngapi? Akasema kwamba zile dakika 20 za mwanzo zina umuhimu sana kwa Manchester. Kwa sababu gani? Ni dakika ambazo tukizuia magoli kutoingia tunaweza kucheza katika msimamo ule ule au katika formula au katika plani ile ile ambayo tumeiweka. Lakini tukiruhusu magoli, unakuta wachezaji wengi wangu wanakuwa na uoga. Hadi kuna muda kwenye press conference aliulizwa kwamba wewe ndio unakuwa na uoga, akasema no, wachezaji wangu wanakuwa na uoga, wanapoteza direction kwa sababu kipindi kile unakuwa tayari washapotea, yani wanakuwa kama wamepoteza vile, kuna uoga fulani wanakuwa nao wakiruhusu magoli dakika za mwanzo. Sasa ukiangalia mechi ambayo tumeshinda nyingi, unakuta mpaka kipindi cha pili au ile half time tunakuwa tayari tunakuwa tuko 0-0. Alafu magoli mengi yetu yanakuwa yanapatikana kipindi cha pili, au kwamba tukianza kushinda sisi tunakuwa kidogo tunakuwa tishio, tunaweza tuka draw au tukatoka na ushindi. Kwa hiyo kitu ambacho nakupa wewe mda wa Manchester, kiangalie. Angalia sisi tunachokifanya dakika 20 za mwanzo ambazo Amorim alisema kwamba zile ndo tunakuwa tunazuia magoli yasiingie. Sam Amorim alisema mwenyewe kwa kinywa chake, akasema kwamba dakika 20 za mwanzo kwa Manchester zina umuhimu sana, ambazo hizo tukizuia kutopata goli basi matokeo yanaweza kuwa mengine. Sasa nakupa hii kitu kwa mechi ambayo inafuata. Angalia dakika 20 za mwanzo, 20 25. Tukizuia kutopata goli, ushindi unaweza kuwa kwetu au tunaweza tukatoka draw. Ikitokea vingine inaweza kuwa ni bahati mbaya. Lakini angalia hii kitu. Kuna kitu ambacho nataka nikupe wewe kama homework. Angalia hii kitu, utaona mabadiliko au kitu ambacho Amorim amejitahidi kukifanyia kazi mpaka dakika ya 20 25. Kama kawaida, usisahau kulike, comment na kushare. Peace.